Hey. Umesikia nao? Anajua wewe uko vizuri, lakini hapa napitia pitia namba ya siri. Usipojua namba ya siri hapo ATM haitoi hela. Simu yangu nimeweka hela mwenyewe, nikikosea namba ya siri nakwambia umekosea, kati hela ya kwangu kwa nini haitoi? Na nimeiweka mwenyewe. Namba ya siri. Ukipatia namba ya siri unashangaa, ukienda kwenye ATM ukiweka namba ya siri unashangaa ni mashine kweli inahesabu kacha. Zimetoka. Namba ya siri. Mama mmoja akawa jamani, mwenzenu na matatizo. Kama matatizo gani mama? Siachiwe hela ya kula. Mchungaji akamwambia unafanyaje? Akasema kwa kweli mimi mume wangu akirudi, yani akirudi kalewa tuelewane. Akamwambia mama, kumbe wewe ndio una makosa. Unamwambiaga vipi mmeo? Huwa namwambia pepo. Akamwambia ya, pepo aliachaje hela Mungu wangu. Pepo aliachaje hela. Nikamwambia sikiliza, nikupe maarifa, unapewa namba ya siri. Akaambia, nikamwambia ukisikia mume wako anakuja, kimbia. Jitoe ufahamu, nenda kamuwao. Halafu ukishamuwao, mshike mkono taratibu. Kisha akishakaa kwenye kochi, mvue viatu, mvue soksi, kikaa kidogo, vimaji vya vuguvugu bafuni. Hajakaa sawa, vichai vina mdalasini unanukia. Akasema nitaweza kweli, nenda. Mama akakaa tension, aliposikia tayari anakuja jamani. Mama kashapewa maarifa, akakimbia, akaenda kwa mume wake akamwao, wao mume wangu, alafu akaangusha shingo namna kwenye sikio, akamnong'oneza pole na kazi. Akamshika mkono papa mpaka sebuleni. Ikawa amekaa, baba kavuliwa viatu, kavuliwa soksi, baba anaambia maji bafuni baba. Akaenda baba akaoga, na rudi anakuta vichai vinailiki na mdalasini. Mzee anashangaa, hivi ni yule au mwingine aliyekuwa ananiambia pepo mbwa nani? Mbona ratiba imebadilika? Asubuhi ilipofika baba kachana pochi 30,000 mezani, mama za matumizi hizo. Aliyekuwa anakosea mwanamke, mwanamke usikosee, kijua ndio hiki mama, usipouanika utautwanga mbichi. Kumbe je, sasa anakuja unaambia pepo, pepo linachagea, pepo aliachia. Lakini alipopata mapokezi mzee na namba ya siri ishajulikana, hela ikatoka. Ila wewe nao nakuaminia. Yaani hata leo nimekuja, yani sina wasiwasi, yani sina tashwishi yoyote. Nakuaminia uko vizuri. Ila tunaongea ongea tu tunapitisha kwa sababu na ndoa nyingine zinapona hapa. Mama anatakiwa tolewe auti. Sasa Januari mpaka Disemba mko huko huko tu. Mama hujamtoa auti. Toe auti. Mwambie mama leo tunatoka tunaenda kubadilisha mawazo. Yaani akili ingize kitu kingine.
Amina.
Mi wengine wakasema wewe watu tutakuja kumuiba mkeo mpaka leo, mumeo mpaka leo hawajaniiba. Yaani wanawake wote naona kama miti inakwenda. Mke mmoja tu yule kule. Yaani wengine kama miti hata kama. Mwingine nikapita alipoona niko nyuma namna hii. Akajitingisha kama yule mwanamuziki anakuwa anatingisha minyama tu. Akatingisha minyama, minyama itingishe mwenyewe. Hakuna wa kumchota hapa. Sasa unachezea Yesu wewe. Mwingine akasema, oh, nyie mwaokole na muokoe, mmeshindwa maisha. Hivi sura ya kushindwa maisha? Nyie vipi nyie?
Enzi zetu zile, inawezekana anaingiza anazijua. Yaani ukimfukuzia mwanamke miezi 6 hujampata. Vipi bwana, ombi langu lile niloleta? Vipi? Miezi 6. Sasa wa kizazi cha .com hao, miezi 6 itoke wapi? Maji mara moja tu hapo. Yaani kama kumsukuma mlevi. Tena hata kujieleza upati shida. Nikamkuta jamaa mmoja wamekaa sehemu fulani. Akamwambia yule mwanamke, habari ya saizi salama. Vipi usafiri una mtu? Ha! Mwanamke naye kakenua meno, hauna. Yule kusema huna, basi mimi ndio abiria wako, sawa. Hilo tu. Hailo nalo nishinde. Usafiri una mtu. Na wewe mwanamke unaona wewe daladala. Eti usafiri una hauna. Sio kushindwa maisha. Yupo aliyetukamata. Mume mmoja, mke mmoja. Kidumu cha kazi gani? Hapa nimejitisha ndoo ya lita 20, hamna cha kidumu cha pembeni. Ndoo ya lita 20 mke wangu unampenda. Siwezi. Sasa nisipompenda mke wangu nimpende nani? Mwingine akasema ujitahidi sana mkeo asikuzoee. Nikamwambia nitafanyaje? Akasema ukifika tu habari ya saizi. Nikasema nitaweza kweli? Yaani habari ya saizi. Nikamwambia siwezi mwenzio. Akasema alafu jitahidi mwanamke asikutawale. Nikamwambia nitawale nani tena kama sio mke wangu? Mungu alimwambia Ibrahimu, lolote atakalosema Sara kubali. Lolote atakalosema Sara fanyaje? Kubali. Ila mimi mke wangu nilimwambia hivi, usiniseme mbele ya watoto. Ukinisema mbele ya watoto hatuelewani. Yaani mbele ya watoto nitachachawa. Mimi ni baba wa nyumba hii, baba wako sei. Ila tukiwa wawili, mdogo kaa pilitoni. Mdogo kaa pilitoni na magoti napigwa, mke wangu nisamehe. Maana tuko wawili chumbani. Nani anajua kama nimemwomba msamaha mke wangu? Alafu mimi washirika nilishawaambia siko mbali, niko hapa tu hapa kwa bodyguard hapo kwa mbele. Nilishawaambia mimi ni mchungaji. Uchungaji unaishiaga mlangoni kwenye kizingiti cha chumbani. Nikivuka kizingiti cha chumbani mimi sio mchungaji, mimi wa mtu.
Amina.
Yaani kivuka kizingiti cha chumbani, ule mlango wa chumbani kama mimi wa mtu. Alafu huyu yani Zunda na upako huu ikifika mida fulani narudia deni.